Bwana, mambo vipi? Hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu mimi ni Uncle G, na katika siku ya leo bwana, tunaye Shishi Food. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa kiwanda cha burudani ya muziki nchini Tanzania, basi huwezi kuacha kumtaja Shilole. Ni mmoja kati ya mwanamke shupavu anayefanya vizuri katika muziki, lakini pia ni mjasiriamali. Hapo mwanzo tunakumbuka kabisa kwamba alikuwa amefungua mkahawa ambao alikuwa anauza chakula na mastaa wengi basi walikuwa wanaenda kupata chakula hapo, lakini kutokana na eneo kuwa linamilikiwa na serikali, kwa sasa linajengwa kituo cha afya, ambapo kama mnavyojua na yeye ni mdau wa maendeleo, akaamua kuliacha eneo hilo la serikali kupisha ujenzi ambao unaendelea. Lakini sasa habari njema ni kwamba kwa mastaa sasa wanaenda kupata huduma zake katika eneo ambalo kwa sasa hivi yuko katika harakati za kuhakikisha eneo linajengwa ili huduma sasa ziendelee kutolewa za Shishi Food. Bwana, hebu msikilize Shishi mwenyewe ama Shilole.
Nina hasira, nina hasira, na hasira, na hasira kinyama. Kwa sababu gani? Ujua Amani, mdogo wangu, mimi nimetoka kwetu Igunga. Kwetu Igunga maskini kinoma. Afu familia kubwa mimi nanitizama. Wengi wananiangalia mimi. Unanielewa? Yaani mimi kwenye familia yetu, yani mimi ndo kama model hivi. Sijui unanielewa?
Ndio Mo Dewji mwenyewe eh.
Ndio ehe. Kwamba wanaangalia yani kwamba kuna mtu anakufa, sasa tunampigia shishi tunafanyaje? Sijui unanielewa? Yaani kwamba kuna vitu haviendi, wanategemea. Mimi sina mtu wa kunisaidia, ila wao wana watu wa kuwasaidia, namba ni mimi. Sasa kwa nini naogopa? Naogopa, naiogopa sana kesho yangu. Kesho yangu ina vitu vingi, ndio maana napambana sana kutafuta maisha. Si unanielewa? Of course kama ulivyosema kuhusiana na Shishi Food ilivyofungwa. Sikuwaza na kukata tamaa, nikasema no, nainuka, napambana na nitaleta Shishi Food kubwa kuliko iliyotoka. And nadhani unaona tunapoelekea.
Yeah.
Na vile vile na hasira kubwa sana. Kwa sababu gani? Kuna watu wanatamani kuniona mimi nimeanguka kabisa. Kuna watu wanatamani kuona Shishi Food hii haipo tena, yani wasisikie, yani wanataka anguko langu. Mimi nataka nikwambie na nataka niwaambie wanataka kuona mimi naanguka. Hakuna mtu anayeanguka zaidi ya kusimama. Na nataka kwa taarifa yako Amani, Shishi Food itafungua hadi Dubai.
Kweli.
I swear to God.
Igunga turudi.
Igunga turudi. Hakuna kwenda, nitaenda kwa sababu it's my home. Nitaenda kusalimia ndugu jamaa na marafiki na nini, lakini hakuna mtu ambaye ataweza kunirudisha Igunga. Hawa wanaonitia hasira ndio wanaonifanya mimi nafanikiwa zaidi.
Kwa hiyo una hasira inayokusukuma kuhangaika.
Yaani sina cha kukuambia mshikaji wangu, nina hasira nakuta wakati mwingine Marehemu Ruge alisema hivi, kuna ndoto afu kuna ndoto ambayo inakufanya usilale.
Usilale.
Hiyo ndoto mimi ninayo. Kwa hiyo inanikosesha usingizi.
Inakukosesha usingizi.
Yaani nikilala nikistuka nawaza mafanikio.
Unawaza maboya fulani hivi wanataka uchemke.
Sasa mimi sichemki. Haki ya Mungu tena watachemka wao. Mimi sichemki.
Sasa.
Kwa hiyo nina hasira, tutapambana. Alafu kuna wimbo aliandika Darasa. Darasa alisema, yani alisema sijui nani nini nini sintanie, sema Shilole alotoka Igunga kaja ile verse sio inaitwaje? Kali sana.
Sawa sawa.
Naikubali. Ina maana sana ile verse. Yani sio kwamba umezaliwa Dar es Salaam ndo ukajiona wewe wa downtown, you have everything, una nini?
Okay.
Watu tunatoka zetu bush, tuna hasira na tunafanya vitu vya maana.
Sawa. Sawa sawa.
Understand?
I understand.
Yes, hasira nazo.
Thank you very much. Tunatarajia kuona Shishi Food kubwa zaidi hivi karibuni.
Amen.
Nimefurahi kwamba umekuwa na spidi kubwa kuliko ambavyo nilidhani, na naamini watu wengi ambao wanapenda unachokifanya watafurahi kuiona Shishi Food nyingine.
Yeah.
Thank you.
Amen.
Nikuache ukapambane.
One love.
Poa.
Asante sana kwa kuichagua Simamia TV kuwa kituo chako bora kabisa cha matangazo katika mwaka huu 2023. Ulikuwa nami Uncle G kabisa, naamini umeweza kumsikiliza vyema na vizuri Shilole kuhusiana na swala zima la mchakato wa Shishi Food mara baada ya Shishi Food sehemu ya kwanza kuvunjwa na kuhama ili kupisha ujenzi wa kituo cha afya ambao ulikuwa unaendelea pale. Bwana, mimi Uncle G, endelea kutazama Simamia TV na tunasema Simamia Tamu 2023.